Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Fa idha jaat as-sakha, kitakapokuja kiyama. Yadhkuru Allahu ta'ala, Allah anatutajia hapa mtukufu ahwala alqiyama, matokeo ya kiyama. Faqala, na anasema fa idha jaat as-sakha, kitakapokuja kiyama, yani fa idha jaat sayhatu alqiyama, utakapokuja upulizo wa kiyama, utakapopulizwa baragumu la kufufuliwa watu. Allati, hili ni tukio ambalo tasukhu al-adhan, litazibua masikio, ndio maana ikaitwa sakha. Watu walioanza kuishi mwanzo wa ulimwengu wa wanadamu wako barzakhi mpaka leo kama wamelala. Kwa litakapopulizwa baragumu hilo, sauti yake inasikika ulimwengu mzima, kila aliyelala anaamka. Hata takadu tusammiha, ukubwa wa sauti hiyo utakaribia kuyafanya masikio yawe viziwi, yani ni sauti kali. Siku hiyo litakapotokea tukio hilo, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, ni siku ya mfadhaiko, ni siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, atamkimbia mama yake, atamkimbia baba yake, atamkimbia mkewe au mumewe, na atawakimbia wanawe. Ni kama Allah alivyosema katika Suratul Mu'minun, fa idha nufikha fi suri, litakapokuja kupulizwa baragumu la kufufuliwa watu, fala ansaba bainahum yaumaidhin, hazizingatiwi nasabu baina yao siku hiyo, wala yatasaalun, wala wao wenyewe wenye nasabu hawatotafutana, hawatoulizana, hawakusanywi kwa mujibu wa familia zao, ukoo wa fulani, watoto wa fulani, hawako hivyo. Na wao wenyewe wenye nasabu hawatotafutana kwa mujibu wa nasabu zao. Hakuna baba atakayetafuta wanawe, wala hakuna ndugu atakayetafuta ndugu zake, wala hakuna mume atakayetafuta mkewe au mke atakayetafuta mumewe. La ansaba bainahum yaumaidhin wala yatasaalun. Mwenye kumiliki hiyo siku hatowaweka kwa mujibu wa nasabu zao, kwa sababu nasabu hazizingatiwi tena siku hiyo, na wao wenyewe wenye nasabu hawatoangaliana kwa mujibu wa nasabu zao. Hakuna mtu atakayetafuta watu wake, kila mmoja na lake. Yauma yafiru almar'u min akhihi, ay maana yake fi dhalika alyawmi rahibi, kwenye siku hiyo ambayo inatisha. Yahribu linsanu min ahbabihi, mwanadamu atawakimbia watu ambao duniani akiwapenda sana, atawakimbia, hataki, hana haja ya kuonana nao watu wake wa karibu ambao kwa hakika duniani alikuwa akiwapenda sana. Min akhi, mfano ndugu yake. Wengine wameshikana vizuri kwenye familia, wanafanya mambo yao kwa mashauri, wanashirikiana, wakikubaliana kukaa kwenye kheri wanakuwa watu wa kheri, na wakikubaliana kuwa watu wa shari wanakuwa washari, lakini wameshikana. Siku hiyo hawatotafutana, mtu hatafuti ndugu zake. Wa ummihi, Na mtu siku hiyo hatotaka ukaribu na mama yake mzazi, atamkimbia. Ikitokezea nafasi ya kwamba amemuona, anatafuta njia ya kumkimbia. Wa abihi, na baba yake mzazi, mtu hatokuwa na haja ya kumtaka baba yake mzazi siku hiyo. Wa zaujatihi, na wala hatokuwa na haja ya kumtafuta mkewe, mwandani nyongo mkaliaini, siku hiyo hana haja naye. Wa auladihi, na mtu atawakimbia wanawe wa kike na wa kiume, hataki kuonana na yoyote. Kwa nini inakuwa hivyo? Lishtighalihi binafsihi, mtu atakuwa yuko bizi, kashughulika na kuitafutia nafsi yake salama. Sasa mambo siyaelewi elewi, sijui nitanusurika vipi. Qala fi tashili, amesema shekhe aliandika tafsiri ya tafsiri. Dhakara taala, hapa ametaja Allah mtukufu, firara linsani min ahbabihi, siku ya Kiyama mwanadamu atakuwa anawakimbia wapendwa wake. Waratabahum, na Allah kawapanga kwa utaratibu, kawapanga katika sequence inayoeleweka. Ratabahum, Allah amewaratibu ala maratibihim, kwa ule umuhimu wao, according to their priority order. Fil hanuni, utaratibu wao kwa ule ukaribu wao na mashirikiano waliokuwa na mazoea nayo duniani. Washafaqa, walikuwa ni watu waliowiviana damu, lake langu, langu lake, shida yake shida yangu, na shida yangu shida yake, watu wa karibu kabisa hapa duniani. Fabadaa bil aqalli wa khatama bil akthari, Allah ameanza na uchache akamalizia na wingi katika hiyo taratibu. Kaanza na wachache akamalizia na wengi. Lianna linsana, kwa sababu mwanadamu kwa mazoea tulionayo, ishtadda shafaqatuhu ala banihi, mapenzi yake makubwa na ukaribu kwa watu wote waliomzunguka duniani huwa yako kwa wanawe. Anaweza akagombana na mzazi wake kwa sababu ya wanawe. Mzazi ndo wake aliyemzaa na mtoto kazaa yeye. Min kulli man taqaddama dhikruhu, watoto ndo huwatanguliza mbele kuliko hawa waliotangulia kutajwa hapa. Kawataja kwa utaratibu Allah. Kwa hiyo wanaanza huku chini na huku juu ndo anakomalizia. Ni dasturi ya Qur'ani, kwa mazingatio unaanza kuzingatia huku juu, halafu ndo unashuka huku chini. Kwa hiyo kawataja ndugu, akataja mama na baba, akataja mke, akamalizia watoto. Sasa mtu hapa duniani kipaumbele chake watoto wake, halafu ndo anakuja mwenza wake katika maisha, mkewe au mumewe, hasa ikitokezea wanaelewana, wanasikilizana. Halafu ndo wanakuja mama na baba yake, tena ndo wanakuja na ndugu waliozaliwa pamoja. Hivi ndivyo Allah alivyoratibu. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, watakimbiana kwa sababu kila mtu siku hiyo atakuwa na jambo linalomtosha mwenyewe, hataki kuongezewa kesi wala madai, malalamiko. Kuna maneno yamesemwa kwamba uzito wa siku ya Kiyama, yauma talqa al-ummu waladaha, ni siku ambayo mama anaweza akakutana na mtoto wake wa kiume. Yauma talqa al-ummu waladaha, Ni siku ambayo mama anaweza akakutana na mwanawe wa kiume. Yametajwa mambo kwa mujibu wa uzito wake. Mama ni kiumbe mtegemezi sana, na nguvu yake yote kwa wanawe, anategemea msaada wa wanawe wa kiume kwenye masala hasa ya kuwezeshwa kimali, kimaisha, kiuchumi. Mtoto wa kiume ndo anayechakarika, anayehangaika. Mama hana hichi akamtafutia, mama nyumba yake dhaifu akamjengea. Watoto wa kike nao wana msaada, lakini msaada wao mara nyingi wa kihali. Sasa akatajwa yule muhimu, yule mchapakazi, yule mwenye maamuzi na anayeweza kutenda. Mama na udhaifu wake, inawezekana akakutana na mwanawe wa kiume, na akikutana naye anaanza kufungua madai, ana claim. Fatakulu, atasema mama, ya bunayya, ewe mwanangu, ewe kitoto changu, inna batni kana laka wi'aa, tumbo langu ndo lilikuwa hifadhi yako, umeumbwa ndani ya tumbo langu, nikahangaika na wewe mpaka nimekuzaa. Wathadi kana laka saqaa, chuchu yangu ya ziwa ndo ilikuwa chakula chako cha mwanzo, umenyonya ziwa langu mwanangu. Wahijri kana laka witaa, paja langu ndo lilikuwa godoro lako, nikikuweka chini unalia, nikupakate au nikuweke kifuani, nikupe nyonya unyonye, weye mwanangu weye. Anamkumbusha fadhila alizomfadhili, mahangaiko aliyomhangaikia, kwa kumlainisha kidogo, kuna jambo anataka amweleze. Maana unapotaka kuomba lazima kwanza utengeneze mazingira. Sasa na mama naye anatengeneza mazingira kwa mwanawe mwanamme, kuna jambo anataka amuombe. Hayo mazingira yatamsaidia mwenye kuombwa alainike kidogo, azingatie, asiwe mbishi, asiwe mkaidi, atoe msaada. Sasa mama baada ya kumkumbusha hayo mwanawe, tumbo langu ndimo ulimolelewa, ulimokulia, ulimoumbwa, ziwa langu ilikuwa ndo chakula chako ulichoanzia, paja langu ilikuwa ndo godoro lako, usikii raha mpaka nikupakate, mpaka nikuchukue, mpaka umekuwa mtu, nimehangaika na wewe hata sasa. Amaka hasanatun audu alayya khairaha alyawm, nachotaka kukwambia mwanangu, unayo thawabu moja unigaie mimi, ihesabiwe kwangu leo kwenye orodha ya amali zangu. Thawabu moja tu nigaie, jema moja tu nigaie, niongezee, naona nimepungukiwa. Qala, mtoto atasema, ya ummahu, e mama yangu we, laitani astati'u dhalik, ya laiti na mimi ningeweza kupata msaada kama huo. Laitani astati'u dhalika, ya laiti na mimi ningelikuwa naweza kupata hicho unachokitaka, kwa sababu innani ashku mimma minhu tashkin, mimi mwenyewe mama ninalalamika shida kama unayolalamika wewe, nimepungukiwa pia, nahitaji nipate wa kunisaidia. Na akhera watu hawasaidiani, kila mtu ananufaika na chake. Kwa hiyo mama mzazi kakutana na mwanawe wa kiume, kamlalamikia shida, na mtoto anakomaa anasema sitoi, sina cha kukupa, mimi mwenyewe nahitaji. Siku ya Kiyama hiyo. Wayalqa al-abu waladahu au wayalqa alwaladu abahu, kinyume chake mtoto wa kiume naye Inawezekana akakutana na baba yake mzazi katika hiyo kukimbiana hiyo, yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Mtoto wa kiume anaweza akakutana na baba yake mzazi, kwa sababu baba ndio kimbilio la kwanza la mtoto wa kiume. Inawezekana yuko mjini mtoto, baba yuko kijijini, lakini mambo yakimtanza anasema nina kwetu, hurudi kwa baba kwanza, japo hana kitu, hana mali, hana elimu, lakini anasema nikapate radhi za wazee. Mtoto wa kiume mshauri wake wa awali kwa wale waliolelewa kizamani ni baba yake. Naambia mzee, nimekuja naona mambo hayaniendei sawa, nataka angalau dua yako. Duniani mtoto wa kiume tegemeo lake la kwanza kabisa ni baba yake mzazi, kwa wale waliolelewa wakajua thamani ya wazee. Sasa siku hiyo ya kukimbiana, mtoto anaweza kamkimbia huyu akaelekea huku, kakutana na mwingine, anakutana na babake uso kwa uso, hawezi kumkimbia tena, maana keshamuona. Fasta mtoto ataanza yeye kulalamika, ataclaim aambie, ya abatahu, e baba yangu kipenzi, inni kuntu laka barran. Unakumbuka mzee, mimi kwako nilikuwa mtoto mwema sana, hata kama lilikuwa korofi tukutu kule, lazima liseme lugha nzuri, anabembeleza, anahitaji jambo. Ya abatahu, ewe baba yangu mpenzi, inni kuntu laka barran, mimi nilikuwa kwako mtoto mwema sana duniani. Wa kuntu laka muhsinan, na nimekutendea ihsani, mimi nilikuwa ni mtoto mwenye ihsani kwako mzee wangu. Wa kuntu laka mutia, na nilikuwa mtiifu, unaloniagiza baba nafanya, si unakumbuka? Analainisha, anatengeneza mazingira, anataka kutengeneza mchongo. Akishataja mazuri ya kumlainisha baba, atamwambia amaka hasanatun audu alayya khairaha alyawm, hivi mzee, unaweza ukawa na jema moja ukanipamie likahisabiwa kwenye mizigo yangu leo? Nahisi kama nimepungukiwa, mzani naona kama hauko vizuri. Baba naye atamwambia mwanawe, ya bunayya, e mwanangu, e kitoto changu, laitani astati'u dhalik, ya laiti na mimi ningeliweza kupata msaada kama huo. Umeniwahi tu, lakini kama ungechelewa kusema ningekuambia mimi nina shida hiyo. Innani ashku mimma minhu tashku, na mimi nina shida hiyo unayolalamikia wewe, kwa hiyo siwezi kukusaidia. Na wote waliotajwa hapa hali itakuwa hivyo hivyo. Aya hizi za Suratu Abasa zinasema yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Siku ya Kiyama ni siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, atamkimbia mama yake, atamkimbia baba yake, atamkimbia mkewe, atawakimbia na wanawe wote kwa ujumla wao, hatakiaonane na yoyote. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, kila mtu kati yao siku hiyo atakuwa na jambo linamshughulisha, linamtosha yeye mwenyewe. Lakini kwenye Suratul Maarij kuna aya Allah amesema hapa, si wanakimbiana. Kwenye Suratul Maarij anasema yawaddul mujrimu, atatamani mtu aliyeishi duniani kwa kutenda makosa, kaenda akhera makosa yamekuwa mengi kuliko mema. Mtu mwenye makosa atakapoona hali yake, atakapoona mazingira ya kesi yake ni magumu, yawaddu lmujrimu, atatamani mtu aliyetenda makosa, lau yaftadi min adhabi yaumi idhin bibanihi, Lau ikiwezekana atoe fidia, ajikomboe na yaliyomkabili siku hiyo kwa kuwatoa wanawe. Bibanii, watoto kule wametajwa mwanzo. Mambo yakeshamuia magumu, katumia dakika zake duniani, katumia dakika zake duniani kimakosa, hakuzitumia vizuri, mpaka mauti yamemkuta akiwa hana matayarisho na akhera yake. Anakaa barzakhi mpaka siku ya kuondoka hapo barzakhi, akifufuliwa anaona hisabu yake ni ngumu. Sasa tena ni fikra tu zinakuja kichwani ambazo hazina tija, haziwezi kuleta kheri yoyote. Atatamani hawa wanangu, kwa sababu wangu mwenyewe, nimpe Mungu hawa afanye anavyotaka. Hawa wanangu nimezaa, nimegharimia, nimelea, nimefanyaje, wanangu. Atatamani, si jambo linalowezekana, halimkiniki, lakini mtu atatamani lau yaftadi, lau ajikomboe min adhabi yaumiidhin, kutokana na adhabu itakayomkabili siku hiyo, bibanihi, kwa kuwatoa wanawe. Hawatoi kikoa, amwambie Allah, hawa wanangu mwenyewe, adhibu hawa, mie uniachie nisalimike. Wa sahibatihi wa akhihi, na atatamani amtoe mkewe, huyu nimemuoa, nimeishi naye kala maisha yangu yote, nimemugharimia kweli kweli, huyu mke wangu, chukua huyu uadhibu, mie nisalimike. Hawa ndugu zangu, mimi ndo kaka mkubwa, lakini mimi nilikuwa ni kaka baba, mambo yao yote hawa nilikuwa mimi ndo nasimamia. Atatamani na watoto au ndugu zake awatoe. Waman fil ardi jamia, kama hao hawatoshi, atatamani na watu wote walioko katika ardhi wawe mali yake, amwambie Allah, chukua hawa adhibu. Thumma yunjihi, kesha kwa kuwatoa hawa wengine yeye asalimike. Hapa wanakimbiana, lakini kila anayekimbia anatamani apate alternative ya tatizo lake. Tatizo lililonikabili nitalitatuaje? Nitasalimika vipi? Sasa aya hii ya Suratul Maarij, Allah anasema kama huku kasema watakimbiana, kule kasema yubasarunahum, yubasarunahum, wataonanishwa. Sasa vipi huku wanakimbiana na vipi wataonanishwa? Kwa sababu kuna adhabu zinampata mtu kwenye maisha ya barzakhi kwa makosa yake huko kaburini, lakini kuna adhabu utazipata za maisha yako ya barzakhi, na kuna adhabu zitampata mtu baada ya kufufuliwa kwenye uwanja wa mahshar. Mwingine pale pale tumesimama kwenye uwanja wana nafuu, na wengine pale pale tumesimama kwenye uwanja wanateseka. Katika jumla ya adhabu ndogo ndogo za mahshari kwenye uwanja wa Kiyama, kabla hisabu haijaanza, ni kufanyiwa yale mambo yanayokuzidishia tension. Yale usiyoyatarajia ndiyo utakayofanyiwa. Sasa kama utakuwa una zoezi umejipanga la kuwakimbia ndugu zako usionane nao, na pale pana mkusanyiko wa watu wote tangu mwanzo wa dunia mpaka mwisho, mkusanyiko wa watu ni mkubwa. Kama inatokezea katika kuhangaika hangaika, ukaja ukakutana na ndugu ukasema la brother yule, ukaanza kujichimbia ugeuke, pengine huku unakogeukia unakutana na father huyo hapo. Kama utafanikiwa na yeye kumkwepa unakokwenda, unakutana na mwingine muhimu vile vile, wale ambao unaogopa wasije wakakufungulia kesi ya madai. Kitakachokufanya umkimbie mwanao, we mwenyewe unajua kwenye uzoefu wako wa maisha. Nilipewa amana hii na Allah, watoto hawa wamekuja duniani kwa kupitia mimi, nilikuwa nina dhamana ya kuwatunza, kuwaadilisha, wamjue Mola wao.
Mimi niliwalisha vizuri, niliwavalisha vizuri, nikawasomesha elimu ya dunia, wakawa wakubwa, wakawa wafanya biashara. Habari za huku nilikuwa ninawajibika niwaadilishe, wamjue Mungu wao, sikufanya. Kukosea kwake huyu mwanangu na mie nilichangia kwa kutokuwajibika kumlea vizuri. Hali ya leo akiniona huyu atanidai, baba ulinilisha, ulinivisha, lakini habari hizi hukuniambia hata siku moja, hukuniamrisha jema, hukunikataza baya. Hichi ndo kitamfanya baba amkimbie mwanawe.